Lakini pia niseme Mheshimiwa Spika, hii ni mara yangu ya kwanza kwenye historia ya taifa letu, au nchi hii ni mara yetu ya kwanza kwenye historia ya taifa letu kupata rais mwanamke. Kwa sababu hiyo, ninajua watakuwepo baadhi ya watu kama nilivyosema mwanzo wenye wasiwasi kwamba kutokana na jinsia yangu sitoweza kuyatimiza yote niliyoyasema hapa. Nataka nitumie jukwaa hili kuondoa hofu kwamba kwanza, Mwenyezi Mungu hakuumba ubongo hafifu kwa mwanamke na ubongo makini kwa mwanamume. Hapana. Wote tulizaliwa sawa. Makuzi na umakini wa akili hutegemea jamii inayokuzunguka na shughuli zinazokuzunguka katika makuzi yako. Nataka nikuhakikishieni kuwa nimekuzwa kwenye jamii sahihi na kwamba nina uzoefu wa kutosha. Nina uzoefu wa kutosha kwenye shughuli za serikali, lakini pia kwenye chama changu cha siasa, Chama cha Mapinduzi. Hivyo basi ninajiamini kuwa nina uwezo wa kuliongoza taifa hili. Lakini la pili ni kwamba haya niliyoyasema hapa siendi kukaa na kuyatekeleza peke yangu. Nitashirikiana na Watanzania wote katika ngazi zetu tofauti tofauti. Hivyo wito wangu kwenu ndugu zangu wa Tanzania, tushirikiane, tushikamane na kuwa kitu kimoja katika kulijenga taifa letu. Binafsi naamini kwamba tukiwa na upendo, mshikamano na kuheshimiana, na kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, tutaweza kufika kule ambako sote tunatamani kufika.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.